Mchakato alionao Suzy kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anawafyeka wote ambao wanafahamu kuhusu unyama ambao Sandra alifanyiwa. Sasa uwe kama shabiki, napaswa nikupenyezee swali la msingi sana na utaniambia kwenye box la comment hapo chini. Tayari Suzy ameshawaoa vijakazi ama wale watu ambao aliwatuma wakamfanyia unyama Sandra, na target ya pili itakayofuata ni ya nani kama sio mama yake mzazi anayefahamu kwamba Suzy anahusika katika ukatili ambao Sandra alifanyiwa? Je, atamuua mama yake ama atampatia onyo kali? Make sure na subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Now let's go. Katika hii concept mimi nikawa na possible kadhaa kwamba Suzy anaweza asimuue mama yake ila akampatia onyo kali na vitisho ambavyo vitamfanya mama kuwa kimya, akafunga mdomo, akajifanya kama hafahamu. Na kibaya zaidi ni kwamba huenda mama akaja kuhusika katika kupenyeza baadhi ya taarifa kupitia maybe appearance atakayokuwa nayo. How? Kwa maana ya kwamba kama polisi watafanya mchakato wa kufahamu kuhusu huyu mtu ambaye anahusika na tukio zima ambalo Sandra limemkuta, wakaanza kufuatilia kuhusu simu, namna ambavyo kuitrack namba ya simu ambayo ilikuwa inafanya hizo documents, I mean inatuma hizo documents, even kujua huyu mtu amesajiliwa kwa jina gani, alitumia simu gani, alikuwa wapi location yake. Alafu kwa bahati mbaya ni kwamba wale watu ambao amewaua ni miongoni mwao I think ndio watu ambao huenda walimtumia video John, even akamtumia video mzee Tano kama nakumbuka. Kwa hiyo kama polisi wakafuata hiyo chain kufahamu kwamba hii namba imetokea wapi, wakapata mpaka kujua kwamba wale watu ambao walihusishwa katika tukio la unyama ambao Sandra amefanyiwa ama walihusika wamekufa. Maanake naamini kiongozi ndiye aliyewaua, maanake anayesimama nyuma ya hilo tukio ni nani? So directly nina possibility kubwa mimi binafsi kwamba Suzy anaweza akanaswa, lakini kuna namna anaweza akapoteza ushahidi kwa namna yote ile, even hata kwa honga polisi, alafu kesi ikawa imeishia juu juu, kwa sababu Suzy ni moja kati ya actor ama tuseme actress, yes, ambaye humu ndani asipoonyesha mabalaa series haiwezi kunoga, right? So kuna namna ambayo itafanyika, Suzy bado ataendelea kuwa mboga kwenye hii series mpaka wamtambue. Na nikasema itakuwa ni vyema kama Suzy kwa this time akajaribu kufanya chochote kwenye familia ya Mzee Tano, alafu akabainika na Mzee Tano akatoa pendekezo kwamba huyu mwanamke afuatiliwe. Patamu hapo, watakaomfuatilia wote lazima atawaua, hawezi kuwaacha salama, yani hatawaacha kabisa. So hii ni concept ya kwanza ambapo lazima tujifunze kwamba kwenye maisha fikiri kabla ya kutenda. Suzy amefanya mabalaa mazito, leo ameua, na huwezi ukajua kwamba hawa watu ambao wamejifanya wamekufa au tuseme, na hawezi akajua kwamba hawa watu ambao anahisi amewaua ni kweli amewaua kwa kuwekea sumu, au na wao walishajiandaa kwamba huenda kuna kitu kikatokea kulingana na kesi ambayo tupo nayo, wakawa wamejipanga. Napenda iwe hivyo, yani ionekane kwamba baada ya hapo kumbe alishameza antipoison wakawa salama. Suzy anakwenda kutafutwa na hawa jamaa if kama wakiwa ni wazima, lakini kama amekufa basi series inaweza ikatupeleka mbele zaidi. So tuwe makini sana katika kile ambacho mtu anakifanya. Ameua, anazidi kuua tena. Nimefanya kesi ya kwanza, Suzy amefanya kesi ya pili saizi ya mauaji, so anazidi kujiongezea mzigo wa kesi. Akikamata kinaswa ni jela miaka, yani maisha. Tuje kwenye concept ya pili, nimewaza nikasema, kwa nini Semeni amejaribu kujenga ukaribu na John na kumwelezea vitu ambavyo vinampasua ubongo John? Hii tafsiri yake ni kwamba anataka abaki na backup, yani mambo yakimshinda kwa Mzee Tano awepo John mwenye kuweza kuisolve hiyo hali. Je, is it possible John kwa upande wa mama katika ubaya ambao utatokea hapo mbele? Imagine anataka tengeneze njia ya kuweza kumwambia mtoto wake kwamba ana mimba ya mtu mwingine na ndiye anayeshughulikia sisi kuwa na mali, au ndiye alikuwa akishughulikia sisi kuwa na mali, na bahati mbaya ni kwamba hizo mali zote zinakwenda kwa upande wa Mzee Tano. Ni pabaya hapo. Na kitu kingine ambacho mpaka sasa tunabidi kukiweka kwenye concept au kwenye mind ni kwamba tunatamani walau mali ambazo Semeni alikuwa anasema ni za kwake, zote zile za upande wa Mzee Tano, alafu Mzee Tano awe amemsainisha kwamba Semeni ni mke wake wa ndoa na hajamwacha pasipo talaka. Ni patamu hapo, yani patashika nguo kuchanika. I don't know, mara baada ya Semeni kuweza kumeet na mke wa mwanasheria feki, sijajua ni kitu gani ambacho atakwenda kukifanya, lakini mimi nikawaza possible juu ya mambo mawili. Cha kwanza, Semeni anaweza kawa amepata inspiration ya kuweza kuitoa mimba kwa sababu ameshaombwa na mke wa muhusika, hebu niachie mme wangu. Lakini cha pili, yawezekana I mean kwenye ile la kwanza kwamba katika kutoa mimba maybe kamshinda, kawaza namna ambavyo naweza nikapoteza maisha kwa sababu nimeshauriwa, so akaamua tu bora nitalee peke yangu, maisha mengine huko mbele tanikuta. Lakini anawaza itakuwaje kama Mzee Tano akifahamu kuhusu hilo. Lakini kingine ambacho mimi nimewaza kwamba kama ikaja kutokea Semeni akaja kumeet na mwanasheria fake, then wakazungumza, alafu Semeni akaropoka kwamba mke wako alinifuata akaniambia ABCD EFG, yawezekana mwanasheria akamfanya kitu kibaya huyo mke wake, lakini hakuna namna kwa sababu hamtaki ni hamtaki tu. Sasa sijajua haya maisha bana. Of course kama mke wake na mwanasheria feki angekuwa ndio tuseme, yani tuseme hivi, mwanasheria angekuwa amemuoa Semeni, amemkubalia huo ujauzito kwamba anauhitaji, ni nani angeitwa bi mkubwa kati ya Semeni na huyu mke wa mwanasheria feki? Nyie mnaonaje? Mimi nahisi kama vile yani hapa kungekuwa kuna uzito, sijui Semeni angekuwa anajisikia aibu kiasi gani. Umri kama huu, mshangazi mama anakuwa bi mdogo jamani. In fact hatupaswi kumlaumu Semeni kwa kile ambacho anakipitia, ila kwenye jamii haya mambo nagusia kila siku kwamba inafika wakati mwanamke au wanawake wanatumiwa kama chombo cha starehe na chombo cha kupata ajira au kutimiza azma za baadhi ya watu. You know kwamba Semeni alifanya vile, alimpatia unyumba mwanasheria ili aweze kumtengenezea documents kuzipata mali, lakini mwisho wa siku ameondoka na ball, yani mimba. Na kuna baadhi ya wanawake ambao wanatafuta kazi wanashindwa, lakini wakifika kwenye mazingira kama haya wanajikuta wamepata kushiriki mambo kama haya. Mwisho wa siku ili wapate kazi wanaondoka na magonjwa gono, ukimwi, UTI sugu, kisonono, kaswende na mambo mengine mengi, kwa mfano syphilis vitu kama hivyo. Lakini tukimalizia concept ya mwisho, King ameshaambiwa na Winnie kwamba Mzee Tano ameshakubali John na Sandra waweze kuoana, na amestuka by the way, hakutarajia kitu kama hicho. Sasa tukasema kama King akija kufahamu, tulisha analyze hapo nyuma tukapata ABCD kwamba kunaweza kukazuka mabalaa mazito kwa upande wa John, even hata kudhurika, kwa sababu King hatakubali hiyo ndoa iweze kwenda mbele. Sasa uharamia na uhasama unakuwa ni mzito, na sijajua kama kupitia hicho kitendo labda King anaweza akamtazama Winnie kwa namna nyingine wakapata kujenga mahusiano, lakini ni ngumu kwa namna moja nyingine. Ni kwamba yani King hajampenda sana Winnie, lakini alikuwa anaanza kupata feelings kuhusu Winnie, but kwa kuwa Sandra ni mtu ambaye alishakubali kuweza kuolewa na John, so King yupo ready kwamba even hata kama atakuwa na John, lakini anatamani kuwa na ukaribu naye. Sasa huu ukaribu muda mwingine unakuwa una shida, na sijajua kama itakuwaje kama Mzee Tano akafahamu kwamba Winnie anatamani kuolewa au anataka kuolewa na King. Anaweza akakubali kwa sababu ya kuepusha shari za hapa na pale, lakini King hawezi kukubali John kuweza kumuoa Sandra. Lazima kuna vitisho na bifu itaanza kunyanyuka. Je, wewe ungekuwa ni Winnie, eh? Ungekubali kuolewa na mwanaume ambaye yupo kwenye mgogoro wa kimapenzi na mtu mwingine ama ungeacha? Wakati huo nikupe precaution kwamba kitu chochote ambacho kitatoka kwa Suzy kwenda kwa Sandra, iwe ni chakula, ni kinywaji, lazima kitakuwa kimeambatanishwa na sumu ili kuweza kumuua. Na hapa nimekumbuka ile supu ambayo last time Suzy alisema nataka nipatie, nataka nikupe Sandra unywe upate nguvu. We, ili itakuwa ilikuwa na sumu ili aweze kumuua moja kwa moja. Na of course kuna matukio yanagusa, yanauma, namna ambavyo watu wanafanya vitu vya kikatili. Tunapaswa kujifunza na kuachana na hayo masuala ya migogoro ya kimahusiano na ama mapenzi ni mibaya sana, mwisho wake huwa haui mzuri hata siku moja, asije akakwambia mtu. Nafikiri kwa leo hakuna concepts ambayo nimeiacha, zote nimezianalyze na fact nimekupea. Cha msingi wewe ni kudrop comment kulingana na zile hoja ambazo mimi nimekuuliza maswali, unaweza ukanijibu hapo chini.
Imagine kwamba Suzy anatakiwa anaswe na polisi na lazima atatoroka kukimbia, even hata kuwaonga polisi asiweze kukamatwa. Je, wewe unatamani njia gani nyingine ambayo labda itakuwa ni seme malipizo kwa Suzy, ukiachana kukamatwa, kuuawa? Ni kipi ambacho kabla ya hivyo vitu vyote kinapaswa kimkute ili ajutie? Kwa sababu alichokifanya kwa Sandra, nafikiri wengi mna hasira, na ni kweli Mzee Tano amewaza vizuri kwenda kwenye mikono ya sheria, wao wanaweza kuzungumza na kumpata mtu amini muhusika akamjua. Lakini kwa haya yote Mzee Tano atakuja kujutia sana kwamba ningejuaga toka zamani nisingemruhusu huyo mwanamke kukaa hapa ndani. Leo hii anamwona John wa msingi na kwa sababu amemsaidia mtoto wake Sandra, lakini upande wa Suzy atakuja kumwona kama ni mchawi na hatakuwa na mahusiano ya aina yoyote pale atakapogundua kwamba huyu mwanamke kumbe ndio alikuwa mbogo kiasi hiki. I say. Ila nikawaza namna ambavyo Suzy anahitaji kumfanyia kitu cha kikatili huyu nesi. Of course hata kama wanafahamiana, lakini kuna namna huyu nesi usalama wake ni mdogo sana. Sawa, hebu tusubiri mwanasaikolojia aje amsaikolojie Sandra wetu akae sawa. I hope kila mmoja atakuwa na amani kupitia hilo au sabana. Make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. Ciao.